Habari na imani mko poa sana watazamaji wangu wa Maisha TV. Leo niko hapa tena kuwapa listi bora ya maajabu ya soka duniani ama ulimwenguni. Kuna maajabu mengi ila mimi ningependa tubase katika soka. Leo nakuletea baadhi ya maajabu ambayo yalishawahi kutokea katika upande wa soka. Tukianza na namba 1, mwanasoka Pele. Huyu ndiyo mwanasoka ambaye alipata jina hilo la utani kutoka katika lugha ya Kireno ikimaanisha miguu sita, kutokana na kuwa na vidole sita katika kila mguu. Jina lake halisi anaitwa Edson Arantes do Nascimento. Namba 2, Cristiano Ronaldo anayechezea klabu ya Juventus na timu yake ya taifa ya Ureno. Huyu ndiye mchezaji pekee anayesadikika kukimbia kilomita zipatazo 10 katika mchezo mmoja. Namba 3, tunamzungumzia Cristiano Ronaldinho, mchezaji wa nchini Brazili. Ndiyo mfungaji anayekumbukwa zaidi duniani, akifunga mabao 23 akiwa na umri mdogo upatao miaka 13. Namba 4, mnamo mwaka 1998 radi iliua wachezaji 11 wa timu moja na kuacha wachezaji wa timu pinzani wakati wa mchezo nchini DRC Congo na kuathiri watazamaji wapatao 300. Tukiwa tunapiga na namba 5 au funga kazi ya maajabu ya dunia. Sasa tunaelekea nchini Brazili. Mwamuzi aliyekuwa akichezesha mpira mnamo mwaka 1964 aliyepokea simu akiwa uwanjani alisababisha vurugu ambayo ilisababisha vifo vya watu 300. Usisahau kusubscribe.